Kitu ya kwanza, maneno yameongelewa hapa, maneno mazito ambayo nataka tuweke maanani. Kitu ya pili, ile speech Mheshimiwa Musalia Mudavadi ameisoma hapa imebeba uzito ambayo sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi na Wakenya kwa jumla lazima tufungue macho na tuangalie mbele. Ndipo mimi huwa nawaambia huyu Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni mtu ambaye ana uwezo wa kusoma barua ingali ndani ya bahasha. Haya amesema hapa, ni lazima sisi twende tujiandikishe kura, tujitokeze wakati wa counting ili tuweze kujulikana tuko wangapi. Tukishajulikana sisi tuko wangapi, hiyo ndio itatupa sisi uwezo wa kupewa ward zaidi, kupewa constituencies zaidi. Watu wa Magharibi, nataka niwaambie hivi. Mara ya mwisho ile constituencies zilikatwa ndani ilikuwa ni wakati wa Kibaki. Na mnajua huo wakati sisi watu wa Magharibi tulikuwa tumewekwa pembeni. Huyu ndugu yetu Musalia Mudavadi alikuwa amewekwa pembeni. Mawaziri waliokuwako walikuwa wachache. Na sasa hapa mbele tunaenda, hii ndio wakati wa mtu wa mkoa wa Magharibi. Maanake ndugu yetu Musalia Mudavadi amekaa pembeni na rais wa taifa la Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo sisi tutoe nguvu ili wakati huu ndio aweze kuona vile anaweza kutusaidia tupate constituencies mingi, tuweze kupata ward funds, tuweze kupata CDF, na hayo ndio maneno yanaongelelewa saa hizi. Nikimalizia 2027 ndiyo itaonyesha kidole ni nani atakuwa rais 2032. Na ndipo tunasema sisi tushamtayarisha ndugu Musalia Mudavadi katika siasa ya 2032. Na tunataka rais wa Kenya Mheshimiwa Samoei Ruto 2027, huyu ndugu yetu anatosha kuwa running mate. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Washington Mwangi.